Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumuona mama huyu, mama watoto wawili. Ni furaha ni kwake yeye kwa sababu tayari ameshafungua biashara yake ya mkaa na ni biashara nzuri tu. Sasa hivi ameanza na magunia 7. Sitaki kuongea mengi sana, yeye ndo atanielezea hapa ilikuwaje mpaka akaanza biashara yake hii na kitu gani ambacho kilimvutia na kuanza biashara kama hii. Habari yako dada?
Salama, habari yako kaka?
Mzima?
Mimi mzima.
Za masiku mbili tatu.
Nzuri tu.
Watoto wa jambo?
Hawajambo, nashukuru Mungu wazima.
Wazima kabisa.
Ndio, shule.
Wanaenda shule? Wanaenda.
Wanaenda shule ndio.
Hapo na furaha kabisa.
Ndio, wanafurahi sana.
Haya, hongera bwana kwa kufungua biashara.
Asante.
Umefungua lini?
Nimefungua jana.
Jana.
Ndio.
Na hapa ile eneo nani kakutafutia?
Hapa kuna mtu tu alinitafutia.
Dalali.
Ndio.
Na hapa unalipia shilingi ngapi?
Hapa nalipia 25.
25.
Ndio, kwa mwezi nalipia miezi mitatu.
Miezi mitatu. Lakini eneo umeotea liko barabarani kabisa.
Ndio, niliona mazingira yako vizuri. Ndio.
Na watu wanasemaje hapa mtaani, biashara ipo?
Hapa kwa kuangalia biashara ipo vizuri tu. Ndio, ndio.
Yeye mwenyewe nguvu zako. Si ndio?
Ndio.
Umtangulize pia na Mungu katika biashara zako, sawa?
Namtanguliza Mungu na
Si wewe Mkristo eh?
Ndio.
Funike kwa damu ya Yesu.
Ndio, nitafunika kwa damu ya Yesu.
Kama Mkristo basi ufunike kweli kweli kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Basi kitu kimoja dadangu, mimi nimefurahi kuona umeanza biashara, naanza kujitegemea hapa na familia yako, unaanza kutafuta maisha yako wewe mwenyewe, sawa?
Ndio.
Na kuomba ukifanya biashara hakikisha unaheshimu biashara yako.
Ndio.
Unafanya biashara yako kwa uhuru na pia hakikisha unakuwa na akiba. Unaelewa?
Ndio.
Weka akiba kwa sababu ya maisha yanabadilika.
Ndio. Ndio.
Vipi lakini maisha mengine?
Maisha mengine yako vizuri tu, namshukuru Mungu yanaenda vizuri. Ndio.
Na umeanza na magunia mangapi hapa?
Hapa nimeanza na magunia 7.
Magunia 7.
Ndio.
Kwa nini umeanza na magunia 7?
Nimeanza kwanza nione biashara inaendeleaje, afu baadaye nitakuwa naongeza taratibu mzigo. Ndio.
Mpaka leo hii
Watu wazoee ili nitakuwa naongezea taratibu mzigo hiyo, nione biashara inaendaje. Ndio.
Na watu wanakuja kukuulizia hapa kidogo?
Wanakuja kuulizia, wengine wanataka wauziwe majunia wa sehemu mbalimbali za mbali kidogo. Sema mabodaboda huko wanapoishi ndo wanawakosa. Kwa hiyo wamesema watakuja.
Watakuja kuchukua magunia.
Ndio, na wengine wenye mikaa, yani wanaotaka vipimo. Na pimia wanachukua.
Wanachukua.
Ingawa bado hawajazoea ila watazoea tu.
Pembeni yako naona kuna mtu anaye anauza mkaa.
Ndio, Ndio, kuna mtu anauza mkaa ila riziki ni kugawana kila mtu.
Pili. Kweli?
Ndio.
Haya bwana, mimi naamini kila kitu nahisi kitakuwa sawa na naamini hapa kila mtu ataona, ataweza kuona jinsi gani umeamua kufanya masuala ya mkaa na vitu vingine vinaendelea vipi. Baba watoto hajakutafuta?
Hamna, hawezi kunitafuta.
Kwa nini?
Hawezi kwa sababu imekuwa muda sana tuliachana muda na hawezi tu.
Ni muda gani sasa mpaka sasa hivi tangia mmeachana?
Ni miaka mingi.
Miaka mingi?
Miaka mingi sana, kawacha watoto bado wadogo sana.
Wadogo sana.
Ndio, ni
Maana sasa hivi hata sura yake kidogo imekupotea.
Sura yake haiwezi kunipotea. Na watoto sura yake hawezi wakaipotea kwa sababu wanamkumbuka. Ndio wananiuliza maswali mengi lakini nashindwa kuyajibu.
Mara mwisho wewe kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Mara mwisho ilikuwa ni mwaka jana. Ndio, si ilikuwa mwezi wa ngapi huo? Mwezi wa 8.
Na ulimpigia kwa ajili ya nini?
Nilivyokuwa namwambia kuhusu uhamisho wa watoto. Alisema kwa nini watoto waje huko? Nikamwambia kwa sababu mama anaumwa anatakiwa akatibiwe, hamna kukaa nao. Akasema basi kama ndo mmeamua kukaa nao huko basi. Nikamwambia hata kama wakikaa kule hamna msaada wowote wanaopata, sababu wanahangaika na mama tu. Kwa mama bora katibiwe waje huku nikae nao.
Na mama yako naye vipi hali yake, anaendeleaje?
Mama namshukuru Mungu anaendelea vizuri, ila hali yake inakuwa inachanganya hivyo muda mwingine.
Inasumbua kipindi cha baridi. Yaani mvua ikinyesha baridi inapofika manake mguu unasumbua kwa sababu alivunjika mguu. Katibiwa lakini wa mguu unakuwa unasumbua sumbua mara kwa mara. Ndio.
Na huwa anaongea naye sana.
Ndio huwa naongea naye.
Mama yako huwa anapenda kukwambia nini haswa?
Mama ananiambia vumilia tu, watoto watakuwa. Maisha ndio hivyo, ni kuvumilia. Jikaze. Ndio ningekusaidia lakini mimi sina uwezo wote, nimeshaumia. Kwa hiyo siwezi kukusaidia chochote. Kwa hiyo jikaze tu, Mungu atakusaidia. Ndio.
Na tangia siku yetu tulivyoondoka watoto wako walikuwa na nini haswa walikuwa wanaongea haswa tulivyowanunulia nguo nini, walikuwa wanaongea nini haswa?
Watoto kwa kweli walifurahi, mpaka sasa hivi wanafurahi, wanafuraha sana. Ndio wanasema kina anko wametupeleka huko Kariakoo, tumetembea, wametununulia zawadi. Wamefurahi. Na huko wenzao shule wameenda kuambia tulienda na kina anko tukanunua zawadi. Wametununulia vitu vingi. Ndio, na
Unaenda kuwatengenezea zile sketi zao
zile sketi sijawatengenezea kwa sababu wametaka wenyewe wavae kwanza.
vile vile
Sasa muda kupeleka kwa fundi nakosa.
ukakosa. Na wewe uko busy na biashara.
Ndo nilikuwa nawaza ili kesho, kwa sababu Jumamosi haendi shule, ndo nizipeleke kwa fundi, nizifue nizipeleke kwa fundi.
Ila walinyoa.
Ndio walinyoa. Ndio.
Haya, tutegemee nini kutoka kwako? Maana tunaona hapa umefungua biashara, malengo yako ni nini haswa?
Malengo yangu mimi nataka biashara yangu iwe kubwa ili iweze kuniingizia manufaa mazuri zaidi, ili niweze kulea watoto wangu vizuri.
Unawaambia nini watoto wanakutazama hapa kupitia DTV?
Na pia nataka niongezee na biashara nyingine hapa, kama nitachoma miogo au kuuza viungo vya mboga. Yaani nataka biashara ikue zaidi.
Ikue.
Ndio.
Hapa hapa.
Ndio.
Hapa mtaani hapa karibu kuna genge.
Magenge yapo lakini riziki kila mtu ni kugawana hivyo hivyo. Kwa sababu sokoni utakuta meza hii wanauza dagaa, meza hii hapa wanauza dagaa, meza hii samaki, meza hii samaki, wamepangana, lakini kila mtu anapata.
Kila mtu na riziki yake.
Ndio. Ndio.
Kwa ina maana hapa unataka uongeze, tuseme actually biashara gani unataka kuongeza hapa nijue?
Hapa mimi nataka nichome miogo, pia niuze na viungo vya mboga mboga, nyanya, vitunguu na vitu vingine.
Kwa ina maana kwamba ukilipia 25,000 kwa mwezi unailipia kweli.
Ndio.
Kihalali umejaza sehemu, si ndio?
Ndio.
Leo utakufanya kama genge.
Kama genge, si ndio?
Ndio, kama kigenge.
Kika genge, si ndio?
Ndio.
Huku unauza mkaa, huku unauza genge.
Ndio.
Basi make sure unakuwa na maji yako, ila kwamba mtu ukitoka kumpimia mkaa unanao unamhudumia kwenye genge, si ndio?
Ndio.
Usisahau kuweka pesa.
Ndio, nitakuwa naweka.
Maisha umeona yalivyokuwa magumu.
Maisha ni magumu hivyo, kila mtu sema ndio hivyo tena.
Kwanza ulitegemea?
Hapana, sijategemea kabisa kama ndio itakuwa hivi.
Nakumbuka alinitumia sana message kipindi kile. Yule ndugu yako aliyotuunganisha na sisi, tulikujaga na yeye kumfuataga, lakini alikuunganisha wewe kwetu. Ukawa unatumia sana message. Alikueleza nini kuhusu sisi?
Aliniambia wale wakaka watakusaidia sana, wapigie simu au watumie meseji. Sasa mimi nikawa naogopa.
Unaogopa nini?
Nikawa tu naogopa sasa watu nitawasumbua, alafu tena watu wanione huko itakuwa sio vizuri. Sasa baadaye nikawaza tena sasa watoto sijui nitafanyaje? Nakosa jinsi, nikaona tu ngoja tu niwaambie wanisaidia hata padogo. Nikasema mimi nikipata hata hiyo 150,000 tu inanitosha. Nitachoma hata miogo tu. Ndio.
Unaona Mungu kakubariki umepata zaidi, si ndio?
Kanibariki, yani nimepata zaidi na zaidi, hata sikutegemea kama nitapata kiwango hicho. Ndio.
Haya, na nyumbani wamekuona? Kuna aliyekutafuta sana, nimekuona.
Ndio, wengi tu wameniambia.
Wa kwenu
Wa kwetu hapa mtaani kwetu pia wameniona.
wamekuona, wamesema tumekuona kwenye TV.
Ndio. Wameniona wamesema.
Sasa hivi ushakuwa star wewe. Sasa hivi na wewe unaonekana.
Pendeza, tumewaona na wenyewe.
Watoto wao wenyewe wamemuona.
Ndio.
Wameona akiwa wamevaa zile nguo zao.
Ndio.
Wamesema wamependeza.
Ndio.
Haya bwana, hakuna shida. Mimi ngoja nikuache.
Kuna wengine baadhi waliochukia.
Kina nani?
Baadhi baadhi tu.
Tani?
Si unajua binadamu tena ndo hivyo, mtu ukipata sio kila mtu anapenda upate.
Ni kweli ndio ilivyo kwenye maisha.
Ndio, kila mtu anapenda uhangaike. Kuna baadhi wanaopenda upate ili utakapopata wewe na wao pia unaweza ukawasaidia. Lakini kuna wengine wanapenda wewe ukose tu wao ndo wapate. Wanachukia, kwa nini huyu apate? Kwa nini tusingepata sisi? Kwa naweka chuki mpaka kwa watoto. Ndio.
Yaani
Mazingira tu, si unajua tena hapa duniani.
kufunguka mgumu jamani, yaani umbea anautaka lakini naye kufunguka hataki.
Hapa duniani ndo hivyo tena. Ndio.
Chuki chuki zishaanza.
Ndio, kwa kila mtu chuki chuki.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Chuki zifanye kama ndo fimbo ya kukufanya wewe uzidi kuendelea, sawa? Kwa sababu wanakuletea chuki, wanakuombea wewe udondoke, ufeli, urudi maisha kama ya zamani. Sasa wewe uoneshe kwamba wakati wa Mungu ni sahihi. Yaani wakati wa Mungu kukuinua wewe sasa umeshafika. Sasa wewe pambana, usije ukarudi kwenye maisha yale. Wao wanasubiri wewe uanguke. Wanasubiri wewe uanguke ili mradi.
Zao ndo zitawatandika wenyewe. Ndio.
Sasa na wewe usianguke, uonesha kwamba mimi bado ngangali.
Siwezi kuanguka.
Mwanamke wa shoka.
Siwezi kuanguka.
Single mama.
Mungu atanisaidia.
Kingine usimsahau Mungu.
Kwa hiyo usimsahau tu Mungu kwa kila jambo, si ndio?
Ndio.
Kulala unamuomba Mungu, ukiamka unamuomba Mungu,
Ndio.
Unamuomba Mungu.
ukifika kwenye biashara yako.
Ndio.
Unamuomba Mungu.
Ndio.
Tegemee sana Mungu kwa kila jambo, si ndio?
Tegemea Mungu kila jambo.
Ila shemeji yupo?
Hamna shemeji.
Hiyo usije kuongeza mtoto tena.
Hapana, siwezi kuongeza.
Sawa.
Hao wananitosha.
Mimi nina swali la kizushi. Shemeji siku akikutafuta akikwambia nataka turudiane.
Hawezi swali kama hilo.
Ikitokea
Akitokea kama anakutafuta anakwambia nataka turudiane. Baba watoto.
Hawezi kabisa.
Mahabuba.
yaani ikitokea sasa, yaani si hawezi, lakini kwa mfano imetokea, wewe utamjibu nini?
Hivi mlifunga ndoa kabisa?
Hapana, tuliishi tu.
Mliishi.
Ndio.
Haya bana, sawa. Mtazamaji wa DTV, tumeongea na dada hapa, tuna ucheshi, tumeongea, tumecheka, tumefurahi, lakini yote kwa yote tuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kumsupport dada huyu. Tuendelee kumsupport kwa kila jambo, kama hivi ameanza biashara yake. Kwa hiyo Mungu awabariki wote ambao waliendelea kumsupport katika biashara yake, aendelee na biashara yake, tumuombee Mungu aweze kuendelea zaidi na zaidi. Kama unaona hapa na future nyingi, anataka afungue pia nani kagenge hapo pembeni, mradi tu aweze kuendelea na biashara. Basi tuendelee kumuombea na Mungu ambariki, amuongezee imani zaidi, ampe nguvu na amfunike kwa damu ya Yesu, kwa sababu huyu ni Mkristo, basi damu ya Yesu iwe mfunike. Dada, kwa heri.
Amina, karibuni tena.
Haya, nitakuja kununua mkaa DTV.
Mtazamaji wa
Washaniamkia jamani, akina anko zangu washaniamkia. Tuko tunafunga hapa na shangaa watoto na wenyewe hao wamerudi. Mshakula?
Ndiyo.
Umekula nini?
Nakula ubwabwa.
Ubwabwa na nini?
Ubwabwa na choroko.
Ye, umepika wewe au nani?
Mama.
Wewe hujui kupika?
Najua.
Unajua kupika nini?
Ubwabwa na njegere.
Na nini? Na njegere. Ndio unajua kupika? Lini nije unapika? Niambie bwana, mimi yangu napika siku fulani, njoo ule chakula changu.
Jumatatu.
Jumatatu si shule wewe.
Nikirudi.
Ukirudi. Kwa hiyo Jumatatu nije. Na nakuja kula chakula changu. Kikiwa kibichi.
Utasikia tu.
Umeenda shule lakini?
Ndio.
Umesoma?
Ndio.
Umependeza ile siku nimekuona mama akakupiga picha, amenitumia, umependeza na viatu vyako vya shule wewe. Marafiki zako alikwambiaje?
Wasema kase umenunua begi.
Na begi yako ilipendeza eh?
Ndio.
Haya, usome. Mimi unajua nimekuahidi ukiwa kwanza na kununulia nini?
Zawadi.
Usome. Mimi napenda watoto wanaosoma, sawa eh?
Kwanza leo umesoma nini?
Umesoma nini leo shuleni?
Tumesoma hesabu.
Hesabu eh? Na nini?
Hesabu na kusoma.
Na kusoma eh? Lakini si unajitahidi kwenye masomo?
Ndio.
Haya sawa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Uko poa kabisa? Umependeza. Kutoka shule? Na umekula ubwabwa na choroko? Amepika nani?
Mama.
Wewe unajua kupika? Unajua kupika nini?
Ugali.
Na nini?
Na mboga.
Na mboga gani?
Maharage.
Ugali Ugali marage mimi sili bwana. Mbona kama unataka unifukuze kwenye ugali na marage? Unataka niambia wali mimi na nakuja.
Sio maharage, choroko zile.
Sasa lini unapika ugali mimi nije kula ugali? Ugali kabisa unaiva kabisa?
Eh.
Kweli?
Ndio.
Vipi shuleni huko wanasemaje?
Mkaa vizuri.
Wanasema vizuri.
Eh.
Ulipendeza eh?
Ndio.
Waliwashangaa ile siku mlivyoenda shuleni.
Eh.
Wakasema wametoka wapi?
Ndio.
Rafiki yako wa karibu akakwambiaje?
Nikamwambia hivi, nani kakununulia? Nikaambia hivi, nimenunuliwa na anko.
Haya jamani, mtoto mzuri, ujitahidi kusoma. Sawa mtoto mzuri eh?
Eh.
Haya bwana, mambo mengine lakini poa kabisa.
Poa. Eh.
Haya bwana, leo shuleni umejifunza nini?
Nijifunza sayansi, Kiswahili, tukafanya na mtihani.
Na mtihani eh? Basi ujitahidi kusoma mtoto mzuri, sawa?
Eh.
Mimi nilikuja kumuona mama, muona mama akafungua biashara eh?
Eh.
Haya, na nyie muwe mnakuwa mnakaa hapa, kama mkija na madaftari yenu mnakaa hapa mnasoma, mama anaendelea kufanya biashara. Sawa watoto wazuri?
Ndio.
Haya, umeona watoto wako wana furaha kweli kweli.
Wana furaha sana.
Hicho ndio inachotakiwa, watoto kuwa na furaha kama hivi. Mungu pia naye anazidi kukufungulia milango ya riziki kabisa, unakuwa unafanikiwa zaidi, sawa?
Ndio, wana furaha sana.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na watoto hapa, naona kama wamekuja, nikasema sio vizuri na nyie muwasikie hapo waongee kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeongea nao vizuri na bado wanaendelea kufurahi. Kwa hiyo tuendelee kusupport watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until next time.